Mimi naitwa Mwalimu Mbonea Elinaza Leheo, ndio jina langu. Ni afisa elimu sekondari wa halmashauri ya wilaya ya Gairo. Nina shule zangu 15 za sekondari ambazo zina kidato cha kwanza mpaka cha nne ni shule 13. Shule mbili zina kidato cha, kuna yenye kidato cha kwanza itaanza mwaka huu, lakini shule nyingine inaitwa Chakula Chigali ina masomo ya science na mathematics. Siku ya tarehe 3 mwezi wa 9 2022, idadi ya vitabu hivyo kwa masomo kwa kidato cha kwanza mathematics idadi ni vitabu 746, physics 746, ICS yani information technology vitabu 746, physics form 2 vitabu 648, chemistry form 2 648, information technology 648 form 2 hiyo, lakini form 3 information technology tumepokea vitabu 514. Nimeshawaita walimu leo siku ya tarehe 5 wavichukue ili wavipeleke kwenye site ili wa shule zinapofunguliwa tu, ambayo ndio leo siku ya kufungua shule, vitabu viweze kutumika kwa wanafunzi wetu kwa ajili ya kuandaa vizuri kwa masomo na kuwapa maarifa ya kutosha kwa ajili ya kujiandaa vizuri kwenye kupandisha ufaulu. Serikali kwa kweli naipongeza sana serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na mama yetu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa juhudi hizi ambazo wanazifanya katika kuboresha elimu. Kwa walimu wetu sasa, vitabu vinapokwenda kwa ajili ya kufundisha watoto, kwanza ni kama zawadi. Kwa kweli tumepewa zawadi kubwa sana. Ukiangalia miaka ya nyuma hivi vitabu wanafunzi walikuwa wananunua, lakini sasa hivi serikali inatupatia bure. Kwa hiyo walimu wetu wahakikishe kwamba hivi vitabu vinatumika ipasavyo kwa wanafunzi wetu bila kufanya ubaguzi wowote, ili vitumike na kuhakikisha kwamba watoto wanapovisoma basi wanavielewa ili kuweza kupandisha, kuweza kuboresha zaidi.
Kwa jina naitwa Mwalimu Khalifa Rajabu Kasindi, ni mkuu wa shule ya sekondari Sepao. Nipende kutoa shukrani za dhati kwa serikali yetu kwa serikali kuboreshea elimu kupitia vitabu awamu ya pili sasa, vitabu ambavyo vinaenda kuboresha elimu ya wanafunzi wetu kuleta tija, kwani kwa muda mrefu tumekuwa tukifundisha wanafunzi kwa kutumia vitabu ambavyo havikuwa na ubora, lakini serikali sasa imeamua kutuletea vitabu ambavyo tangu awamu ya kwanza vimeleta mafanikio makubwa, na tunaendelea kusisitiza kwamba vitabu ambavyo vimebakia naomba viendelee kuletwa ili tuweze kuendelea kufanya vizuri. Awamu hii ya pili shuleni kwetu tumepokea vitabu vya masomo 7 ikiwemo mathematics vitabu 94, biology vitabu 94, kadhalika chemistry vitabu 94, physics vitabu 94, civics vitabu 94 na Kiswahili vitabu 94. Na pia shuleni kwetu tunafundisha somo la kompyuta nalo pia limesaulika, tumepata vitabu 94. Hiyo ni vitabu kidato cha kwanza. Tunaamini siku si nyingi tutapata vitabu vingine na vitabu kama hivi. Kwa hope kwamba vitabu hivi tutavitunza na tutavitumia effectively. Mara tu kutoka hapa tunaenda kuvitoa kwa wanafunzi kwa utaratibu maalum Weka mikakati ya kuweza kuvitumia wanafunzi ili viweze kuleta tija katika masomo yao.
Naitwa Mwalimu Gertrude Sawe, kaimu mkuu wa shule ya sekondari Rubeho. Napenda kushukuru serikali kwa ajili ya kutupatia vitabu mahususi kwa ajili ya kidato cha kwanza, na kwa mwaka huu tumepokea vitabu kwa awamu ya pili sasa, na vitabu hivi tunashukuru sana kwa sababu vitajenga msingi bora wa taaluma kwa wanafunzi wetu wa kidato cha kwanza, na kwa sababu tayari tuna vitabu vingine vya vidato vinavyoendelea, tunaamini wanafunzi wetu watapata elimu ipasavyo. Na vitabu hivyo ambavyo tumevipokea ni kwa masomo 7 ambayo ni masomo ya fizikia vitabu 69, biolojia 69, kemia 69, uraia vitabu 69, pia na somo la ICT vitabu 69. Tunashukuru sana serikali yetu ya awamu ya sita inaongozwa na mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia vitabu hivi, kwani ni kwa muda mrefu sana tumekuwa tukiwa kwenye uhitaji mkubwa sana wa vitabu. Tunaahidi tu kwamba tutavitunza vizuri na tutakapofika shuleni vitawafikia wanafunzi. Pia tutakuwa tuna mikakati bora kwa ajili ya kuvitunza ili viweze kuwasaidia wanafunzi wote wanapofika shuleni.